Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kuna moja ya mafundisho tunapata kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yale maneno yake akisema, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, bora wenu ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu na matendo yake yakawa mazuri. Kumekuwa na maelezo mengi kwenye kufasiri hiyo hadithi. Maanake wengine wamefasiri mbora wenu ni yule ambaye maisha yake au umri wake ameurefusha. Sasa umri utakuwaje mrefu na utarefushwaje? Wakaeleza baadhi ya wanazuoni kwamba umri unarefuka kwa matendo. Unaweza kuishi mtu miaka 100, lakini matendo yake ikawa kama aliishi siku moja. Yaani ile siku akifa na kila kitu kimekwisha, na yale aliyoyafanya kwa miaka 100 hakuna kile ambacho kinaweza kumfaa kikawa kizuri kikakumbukwa. Na mwingine akaishi nusu ya miaka hiyo au chini yake, lakini kwa yale aliyoyafanya ikawa vile umri wake umekuwa mrefu zaidi. Kama leo tunamsoma Imamu Nawawi, ukiona umri wake alioishi haukuwa umri mkubwa hivyo. Kumbusha Sheikh Yusuf, ilikuwa miaka mingapi?
54.
54 ndio umri wake alioishi mwenyewe. Lakini Imamu Nawawi anaendelea kuishi mpaka mwisho wa dunia kwa matendo na kazi alizotuachia. Leo dunia nzima, yani haipiti siku isipokuwa kuna sehemu tofauti tofauti katika dunia, katika miji. Mfano, kuna moja ya vitabu vyake vinatumika. Kitabu maarufu kabisa ni kile cha hadithi 40 za Imamu Nawawi. Kwa hiyo miaka 54 ndo aliyoishi, lakini ule umri umekuwa mrefu, utadhani tunaye na tunaishi naye kwa karne zote. Na inawezekana wewe sasa hivi unazo 54, lakini ukiulizwa utakuwa umeacha nini? Hakuna.
Sheikh, ukipitia hapa marekebisho ni kuwa Imam Shafi ndo 54, Imam Nawawi 44.
Na 44 sawa sawa. Kwa hiyo 44. Sasa hii ina maana gani kiujumla wake? Umri kila unaopata utumie vizuri, hata kama miaka 20, yani wewe ukiangalia nyuma ya miaka yako 19, alafu ujiangalie kama unaondoka leo, useme alhamdulillah, yako mazuri mengi nimefanya. Lakini kingine kinachofunzwa wanazuoni wanasema ni kile siku hizi kinasomeshwa huko, kinaitwa self improvement, ambayo self improvement inagawanyika kwenye mambo matatu: improvement ya knowledge, improvement ya status, improvement ya character. Mambo matatu ya elimu, kuboresha we mwenyewe kila siku. Akipenda kusema hapa mzee Shehe kwamba inapendeza kila siku isipite upate japo kumbe mbili, si kama kumbe inaeleweka, yaani ile aha, kumbe hii ni hivi, yaani isipite siku hujaongeza maarifa mapya kwenye akili yako.
Yale maneno akipenda kuyasema Said Omar Abdallah mwenye baraka, kwamba mwenye kuwa sawa siku zake mbili amepunjwa huko. Kama ulivyokuwa jana na leo ndio hivyo hivyo umepunjwa. Kila siku uongeze kitu mbele, unaongeza katika maarifa, unaongeza katika ibada, ndio self improvement hiyo kwenye upande wa elimu. Leo mpaka inamalizika umeongeza kitu gani katika elimu? Au yale ulikuwa unayajua jana na leo ndo hayo hayo? Ikiwa yale ulikuwa unayajua jana na leo ndo hayo hayo, umepunjwa. Na siku hizi vyanzo vya kupata elimu na kujifunza mambo mapya na nini viko vingi. Zamani ingekuwa tabu. Nakumbuka nao watu wa Oxford wameweka, ukijiunga kule wana kitu wanaita word of the day, yaani kila siku wanakupa neno kwenye ile kamusi yao, na ndio wameweka utaratibu neno la siku ile. Sasa hata ukijiunga kule tu kila siku utakuwa unaongeza neno moja ambalo ulikuwa hujui, sasa hivi unajua. Yaani lazima uwe unahangaika hiyo self improvement kwenye knowledge, kila siku uongeze kitu, na hiyo ndio inatafsiri hayo matendo yako yatakuwa mema vipi kwa kuongeza maarifa. Lakini pia hadhi, kadri unavyokuwa ile status unaitengeneza mwenyewe, na unaitengeneza kwa kujiwekea zile taratibu fulani katika maisha, watu wanapata kujua. Ndio ile istiqama wanasema, kuwa na msimamo. Hata kawaida tu ukisema maharage huli, yani uwe huli kweli, sio huli ukiwa hapo watu wakutizama pembeni wanaona una bakuli zima, lakini ukitokea mbele za watu unasema, ukikosa hiyo tayari utakosa heshima. Yani sasa unaanza kutengeneza taratibu fulani ambazo watu watakutambua kwa hizo. Lakini ukiwa wewe ni mtu unapelekwa popote tu, wanasema unakuwa easily distracted. Sasa hivi unasema bwana, mimi mambo ya bangi nimeacha, lakini ukutana unasema bwana, kikuta wanavuta kinavyotoa mafuta, udenda unatoka, tayari unakosa heshima. Lazima watu wakutambue nyumbani, mtaani, kwenye jamii kwamba wewe ni mtu wa namna hii, na misimamo ile iendane na taratibu alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hiyo status, kila siku unakwenda unaiboresha, ndivyo inavyotakiwa, ndio self improvement hiyo, na ameifunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wale ambao baada ya kuwa Waislamu wakarudi kushika visivyofaa ambavyo Uislamu umekuja kuviondosha, Mtume alikuwa mkali kwao, na waliokataa kubadilika wakapata misukosuko. Kuna mtu alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, jina lako nani? Akasema mimi naitwa Huzuni. Mtume akamwambia, wewe utaitwa Sahal, jina lako litakuwa wepesi, ili huzuni bwana alikukaa vizuri. Akasema, Rasulullah, bwana mimi siwezi kubadilisha jina alilonipa babangu. Kagoma huyo. Ndio self improvement zenyewe. Walioshuhudia maisha yake mpaka mwisho wanasema yule bwana huzuni hazikuacha kumwandama mpaka alipoondoka duniani. Kwa hiyo status kila siku lazima wewe mwenyewe utizame, unaongeza mbele katika yale mazuri aliyoyafunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kafunza upole, unakuwa mpole. Kafunza kwamba lazima usimame kwenye mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na yale aliyoyakataza uyakimbie, unafanya, unaboresha ile hadhi yako. Lakini jingine, tabia. Kila siku ufanye kazi ya kutafuta zilizo nzuri, unaboresha.
Kwa sababu ile daraja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kuipata. Yeye alikuwa juu ya zile tabia njema, yaani si mwenye tabia njema, juu ya tabia njema, daraja ya juu zaidi. Sasa sisi unaweza kuwa na hii ukawa na mapungufu huku. Dawa ni kujua mapungufu uliyokuwa nayo na kufanya bidii kila siku, unafanya bidii ya kuboresha na mapungufu kuyakimbia. Yuko mtu mmoja hakunambia niseme, kwa hiyo naamini hakunambia nimtaje, kwa hiyo siwezi kumtaja, lakini nataja lile tukio. Anasema yeye anajijua, alikuwa na kiburi sana, alikuwa na jeuri sana, na anasema na watu wote niliokuwa nafanya nao kazi na nini walikuwa wananijua hivi. Kwa hiyo anasema nilipokwenda hija, moja ya kitu nilichoomba nilipofika pale haram ni kumuomba Mungu aniondoshee, na nashukuru ameniondoshea. Sasa asingeweza kuomba kama angekuwa hajui yeye ana mapungufu gani, lakini kwa sababu mapungufu yake anayajua, imesaidia kwa Mwenyezi Mungu niondoshee ugonjwa huu. Kwa hiyo kujua ndio itasaidia na itafanya utafungua milango, na ndio unyenyekevu wenyewe. Wanasema Saidina Abubakar alipopewa kwamba yeye ndo mtawala sasa, khalifa wa kwanza baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa Saidina Umar kama hivi, yeye ndo aliyosema bwana, rahimallahu abdan raa fiya wijajan faqawwamani fi, Mungu amrehemu mja yoyote, anawaambia, ambaye ataona mi kuna pahala nimepinda siko sawa, akasimama sawa sawa akaninyoosha, kwamba kafungua ile milango kwa yoyote anaweza kumwambia mapungufu yake ili aende. Kwa hiyo kwenye tabia pale, ili tufanikiwe tunataka tuwe hivi. Usikubali kwamba wewe hukosei, wewe una tabia zimekamilika. Kati yetu sisi hakuna anayeweza kufikia hiyo, lakini fungua milango ili wengine waweze kukwambia bwana, kuna hapa hapa unakuwa hufanyi sawa, unapokea, inasaidia. Kule tulikosema kwenye hadhi na kuweka misimamo, huyu mwingine aliniambia nimtaje, lakini hapa simtaji, isipokuwa nikisema na wazi atajua namsema nani. Yeye anasema alipokuwa mdogo alitengeneza utaratibu pale nyumbani kwamba yeye muhogo hali. Kwa hiyo ikawa pale nyumbani pakipikwa muhogo, yeye inabidi atafutiwe chakula kingine. Sasa anahadithia mwenyewe, anasema lakini nikiwa shuleni huko kuna pahala kunauzwa muhogo, mimi na rafiki zangu tunagombea hasa. Sasa anasema kuna siku ndio ikawa ndio siku yake. Anasema mzee anapita na baiskeli akaniona na kundi langu tunavyogombea mihogo. Anasema hakuja, lakini akasimamisha ile baiskeli mpaka mimi niwe nimemuona na nijue kuwa yeye kaniona. Anasema ilipomalizika hiyo akaendelea. Alafu siku ya pili pale nyumbani akamwambia mkeo, bwana leo pika muhogo. Sasa anasema bi mkubwa, anasema lakini si fulana. Sasa leo hakuna chakula kingine hapa, muhogo tu. Anasema niliporudi shule nikakuta umepikwa ule, nikajua kabisa hii vita. Kwa hiyo nikala taratibu, hata sikusema chochote. Sasa mfano, lakini unapokuwa tayari unakuwa mtu mzima, lazima uwe unayo misimamo. Usiseme hiki sifanyi afu pembeni unafanya, kwa sababu ukigundulika, kwanza ni mbaya kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwenye ile jamii iliyokuzunguka ni fedheha, yani hawawezi kukuheshimu tena. Kama ambavyo usiseme hiki nafanya alafu hufanyi. Ndio Mungu ametuambia lima taquluna ma la tafalun, kuonyesha kwamba hii si tabia nzuri kusema kuna kitu unafanya alafu kumbe hufanyi. Na ndio hivyo hivyo kinyume chake, kwa maana mimi hiki sifanyi alafu watu baadaye wanakuta unafanya. Na siku Hizi haya mambo ya kamera za simu na nini ndio mtihani. Watu wanaweza kuja wakakupiga ile alafu ikasambazwa. Bwana, si ndio huyu bwana alikuwa anasema yeye mabata hali akichinjwa bata yeye anakimbia, analia, anaogopa. Sasa unapigwa picha usiku, unanyatia, unawaiba bata. Kwa hiyo haya ndio hiyo self improvement. Elimu kila siku ongeza kitu ujue. Inawezekana una swali lakini hujui udhu. Jitahidi ujue udhu na zile nguzo zake. Maana inawezekana unafanya kama watu wote wanafanya na mimi nafanya. Kama unajua zile faradhi za udhu, ongeza sasa ujue sunna za udhu. Ukijua hiyo, njoo ujue nguzo za sala zile 14. Ukijua hiyo, nenda kwenye sunna. Yani kila siku ongeza kitu, usikubali kukaa uongeze kwenye ibada na kwenye masala mengine ya kidunia na elimu kwa ujumla. Kila siku unaongeza, unaongeza. Sijui imeeleweka. Mfano wa kuongeza hiyo pia muondoke nayo ni ile unaona wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotimiza umri wa miaka 8 alikuja kulelewa wapi? Siku kwa ami yake Abi Talib. Najua hii nilivyosema wengine ndio wameipata sasa hivi, si ndio? Lakini pale kwa ami yake Abi Talib ndio pahala aliishi kwa miaka 17. Yaani mpaka anakuja sasa kumuoa Bi Khadija ndo anaondoka pale. Na siku hizi Sheikh pamewekwa maktaba hivi, si ndio? Sasa kila siku unaongeza. Usiwe kila siku yale ulikuwa unajua jana, unajua mwezi uliopita, unajua mwaka jana, ndo hayo hayo. Itakuwa sio sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelielezea ambalo leo ndo linatumika huko, watu wanasomeshwa, inaitwa self improvement kwenye maeneo ya kazi. Unaambiwa hivyo kila siku uwe unaongeza kitu kwenye maisha yako ya kawaida, lakini ujue msingi wake ni kutoka huku. Na kwa kuwa tumo katika mwezi wa mfunguo sita aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tubebe haya tukayafanyie kazi, tuyatumie, yatufae katika maisha yetu. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh, kwa sababu Sheikh Beta yuko mbali kidogo, uridhie, niliagizwa na Sharif Koba niseme. Kwa hiyo naomba ruhusa yako niseme kwamba sote tukimaliza Kibaha kule tarehe 7 na tarehe 8 tunaalikwa tarehe 14 itakuwa Jumamosi kwenye msikiti wa Maamur, ndo Maulid, Jumamosi ya mwisho mfunguo sita, lakini tunatakiwa Isha tuswalie pale. Basi nimefikisha.
Tuunganisheni na ikhlas.